Ukitembea kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, stori kubwa ni kutokea nchini Kenya, na hii ni kuhusiana na watu zaidi ya 50 ambao wamefariki baada ya kufunga kula wakiamini kwamba wakifa watakutana na Yesu Kristo. Polisi nchini Kenya walipata miili zaidi ya watu 50 kando ya pwani ya Malindi nchini Kenya baada ya watu hao kufunga na kuaminishwa kwamba wakifa watafufuka kama Yesu. Rais wa Kenya William Ruto amelitaja tukio hilo kama ugaidi, na mtu aliyetambulika kama Paulo Mackenzie ambaye ametumia kofia ya uchungaji kuwaaminisha watu kinachomstahili ni jela tu. Jumatatu hii pia polisi kutokea nchini Kenya walifanikiwa kuokoa watu 9 kutoka kwenye kifo kutokana na tukio hilo na kuwakimbiza hospitalini. Moja kati ya watu waliokuja na wazo hilo aliyefahamika kama Zablon wa Yesu, ambaye yeye kimsingi baada ya kukamatwa aliiambia polisi kwamba alikuwa akisubiri kuanza kufunga mwezi wa 6 na baadhi ya waumini kwenye kanisa hilo la Good News International Church. Asante kwa kuitazama video hii, usisahau kusubscribe ili kupata matukio mbalimbali kutokea hapa East Africa TV.